Ujenzi wa jiji la New York na siri za Freemason. New York ni mji mkuu wa biashara na utamaduni duniani. Ni mfano wa mkuaji wa haraka na ujenzi wa ajabu ambao umejengwa kupitia miongo kadhaa ya maendeleo na maboresho. Mji huu una historia kipekee ya kujengwa kwake, ikiwa ni pamoja na nguvu kubwa za kiuchumi, kiutamaduni na kisiasa. Pamoja na maendeleo haya, kuna madai kwamba Freemasons, shirika la siri linalojulikana kwa ushawishi wake mkubwa, walihusika katika ujenzi wa mpangilio wa jiji hili la New York. Katika makala hii tutachunguza historia ya ujenzi wa New York na uhusiano wake na Freemason, ikiwa ni pamoja na siri zinazozunguka swala hili. New York ilianza kama kisiwa kidogo kilichojulikana kama New Amsterdam, kilichochukuliwa na Waholanzi mnamo mwaka 1624. Hata hivyo, baada ya Uingereza kutoa udhibiti mnamo mwaka 1664, jina lilibadilishwa na kuwa New York, na mji huu ulianza kuwa sehemu muhimu katika biashara na mabadiliko ya kisiasa katika Amerika. Katika karne ya 19, mji ulianza kuwa kivutio cha wahamiaji kutoka kote duniani, na hii ilisababisha kuongezeka kwa idadi ya watu na maendeleo haraka. New York ilijengwa kwa kutumia ujuzi wa ujenzi wa miji ambao ulijumuisha miundombinu kama madaraja, barabara na majengo ya ofisi. Ujenzi huu haukufanyika kwa bahati tu, bali uliongozwa na mawazo ya kibiashara na kisiasa yaliyokuwa yakitoka kwa viongozi wa mji wa mashirika yenye ushawishi mkubwa zaidi. Freemason na uhusiano wake na ujenzi wa mji wa New York. Freemason ni shirika la siri linalojulikana kwa kuwa na wanachama wengi mashuhuri katika jamii, kutoka kwa wanasiasa, wafanyabiashara hadi viongozi wa dini. Shirika hili lina historia ndefu na linahusiana na mila za zamani za ujenzi, ambapo wanachama wake walifanya kazi kama mafundi wa ujenzi wa majengo makubwa duniani kama vile makanisa, majumba na madaraja. Freemason wanajulikana kwa kutumia ishara na mifumo ya siri katika kazi zao, na mara nyingi hutumia alama za kisiri ili kuonyesha ushirikiano wao katika imani yao. Katika miji mingi, Freemason imehusika katika ujenzi wa majengo muhimu na New York ni miongoni mwa miji hiyo. Wana historia ya kuwa na ushawishi mkubwa katika ujenzi wa majengo maarufu na miundombinu muhimu. Inaaminika kuwa Freemason walihusika katika ujenzi wa majengo maarufu kama vile Empire State Building, Statue of Liberty na hata katika mpangilio wa mji wa New York wenyewe. Freemason na ujenzi wa Empire State Building. Empire State Building ni moja ya majengo maarufu duniani na linajulikana kama alama ya nguvu ya kiuchumi na maendeleo ya kiteknolojia ya wakati wake. Ujenzi wa Empire State Building ulianza mwaka 1930 wakati wa kipindi cha Great Depression na ukakamilika mwaka 1931. Wakati ujenzi unafanyika, kulikuwa na watu wengi ambao wanasema Freemason walihusika katika mipango na uongozi wa ujenzi huu wa jengo hili kubwa duniani. Hadithi moja maarufu ni kwamba wakati wa ufunguzi wa Empire State Building kulikuwa na ishara za Freemason zilizofichwa katika sehemu mbalimbali za jengo hilo, ingawa hakukuwa na ushahidi rasmi kwamba Freemason walihusika moja kwa moja kwenye ujenzi wa jengo hili, lakini kuna miongozo na alama za kisiri zinazotumika katika majengo haya ambazo zinaonekana kuhusiana na Freemason. Freemason na ujenzi wa Statue of Liberty. Statue of Liberty ni moja ya alama muhimu za New York na inasimama kama ishara ya uhuru na demokrasia. Inasemekana kuwa ujenzi wa sanamu hili ambayo ilitolewa na Ufaransa kwa ajili ya sherehe za uhuru wa Marekani uliongozwa na Freemason. Hadithi inaendelea kusema kwamba wakati sanamu ilipokuwa ikiwekwa kwenye msingi wake, Freemason walifanya sherehe za siri na alama za Freemason zinaweza kupatikana kwenye msingi wa sanamu hili. Statue of Liberty ni alama ya mafanikio ya Marekani na imekuwa ni kivutio kikubwa cha watalii, lakini pia ni mfano wa ushawishi wa Freemason katika maeneo muhimu ya jiji la New York. Uhusiano wa Freemason na miundombinu ya jiji la New York. Moja ya mifano muhimu ya ushawishi wa Freemason ni ujenzi wa madaraja na mizunguko ya barabara katika mji wa New York. Moja ya madaraja maarufu kama vile Brooklyn Bridge ni mfano wa ajabu wa ujenzi wa kisasa na kuna madai ya kwamba Freemason walihusika katika ujenzi wake. Kulingana na baadhi ya hadithi, wanachama wa Freemason walihusika katika kupanga na ujenzi wa miundombinu muhimu inayounganisha miji na maeneo ya jiji la New York. Madereva na wapiganaji wa Freemason.
Walikuwa na nafasi ya kipekee katika miji hii, kwani walikuwa na ufahamu wa kina kuhusu jinsi ya kushughulikia ushirikiano wa kibiashara na kisiasa, na walitumika kama viongozi katika nyanja mbalimbali. Alama za Freemason katika majengo ya New York. Alama nyingi za Freemason kama vile mstatili wa mguu na alama za serikali zinaweza kupatikana katika majengo muhimu ya New York. Wengi wa wataalamu na wanahistoria wanakubaliana kwamba baadhi ya majengo makubwa katika jiji hili kama vile majumba ya kifahari, ofisi za kiserikali na maeneo ya kihistoria yana alama za Freemason. Alama hizi mara nyingi ni za siri na hazikubaliki kwa kila mtu, lakini zinaonyesha nguvu ya ushawishi wa Freemason katika ujenzi wa mji wa New York. Uhusiano wa Freemason na siasa ya New York. Freemason ina ushawishi mkubwa katika siasa za New York. Wengi wa viongozi mashuhuri wa New York, ikiwa ni pamoja na wabunge, majaji na wanasiasa, walikuwa wanachama wa Freemason. Uhusiano huu wa kisiasa na kiserikali ulisaidia kuongeza ushawishi wa Freemason katika mji huo, na baadhi ya madai yanaonyesha kuwa Freemason ilitumika kama mtandao wa kijamii na kisiasa ambao ulisaidia kuleta maendeleo ya haraka katika jiji la New York. Siri na hadithi za Freemason. Siri zinazozunguka Freemason bado zinasababisha maswali na mitazamo mbalimbali. Wengi wanajiuliza kama Freemason ilikuwa na mchango mkubwa katika maendeleo ya jiji la New York au kama ilikuwa tu sehemu ya mtindo wa kijamii. Wengine wanaamini kuwa Freemasons walikuwa na ushawishi mkubwa katika kuunda mifumo ya kisiasa na kijamii ambayo iliwezesha jiji la New York kukua na kuwa moja ya miji mikubwa duniani. Ujenzi wa New York ni matokeo ya juhudi kubwa za kiuchumi, kisiasa na kijamii, na Freemason inaonekana kuwa na ushawishi mkubwa katika mchakato huu. Ingawa ushirikiano wa Freemason katika ujenzi wa jiji hauwezi kuthibitishwa kwa uhakika, historia ya shirika hili na alama zake za siri zinaendelea kuwa sehemu ya hadithi ya New York. Mji huu ambao ni alama ya mafanikio ya kisasa umejengwa kwa msaada wa makundi mbalimbali, na Freemason ni mojawapo ya vikundi vilivyokuwa na mchango mkubwa katika mchango huu wa kipekee. Makala haya yameandaliwa nami Ibrahim Rajab Ibara Nite Ball Dancer, na hii ni Global TV.